Kunaitwaje kule? Chitoholi.
Chitoholi.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Top Level Tz? Karibu kwenye wakati mwingine wa kuweza kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Chitoholi, Mtwara, moja kati ya sehemu ambayo wanapatikana baadhi ya watu maarufu, lakini wakiongozwa na Konde Boy Mjeshi. Yes, mbele ya kamera ni ndugu yetu ambaye utakwenda kumfahamu, lakini kwa haraka haraka huyu ni mjomba wa Harmonize. Ni mjomba kwa Harmonize vipi? Utakwenda kumsikia mwenyewe kwa jinsi ambavyo sisi pia tumesikia, tukaona tusogee mbele ya kamera tuweze kushare naye mengi ambayo na imani wewe pia utaenjoy kuyafahamu kutoka kwake. Mjomba, uko poa?
Niko poa, vipi wewe?
Mungu anasaidia.
Anasaidia.
Bwana, mimi kwanza nimepewa tu zile za ndani wakati nipo kwenye mambo yangu hapa Mtwara, nikaambiwa wewe ni mjomba wa Harmonize. Kweli wewe ni mjomba wa Harmonize na ni mjomba wake kwa upande gani?
Mimi hapa ni mjomba wake Harmonize. Upande wa yani mamangu mimi na yeye. Kwa sababu mamangu mimi mkubwa afu anafuata yeye hapa. Anafuata mjomba Rajabu. Kwa hiyo mimi namuita mjomba.
Yani mama yako wewe anazaliwa pamoja na Rajabu.
Wamezaliwa pamoja wote, baada ya kutangulia mamangu mimi akaja mjomba Rajabu.
Sawa, Harmonize ni ndugu yako, ni mjomba wako, ni ndugu yako na ni mtu ambaye anafanya poa kabisa kwenye muziki. Kwa jinsi ambavyo anafanya kazi yake ya muziki na alivyofanikiwa, nyie huku kijijini mnamchukuliaje na lakini mlipokeaje kwa mara ya kwanza baada ya kuona sasa ametoboa na amekuwa maarufu?
Sisi kiukweli huku kijijini tulifurahi kwa sababu ilikuja taarifa kwamba Rajabu kule kawa msanii. Kawa msanii. Mimi ni katoto tu fulani. Bibi alishangilia sana ndani, alishangilia hata alipoenda kule akakuta mama naye pale nyumbani akakuta anashangilia. Kamuuliza nini? Mimi kama siala tu. Wewe mjomba, nani mjomba wako atupigia simu hapa. Sasa hivi anaimba, unaona? Anaimba. Kweli mimi nikamuuliza babu, naye akaniambia hivi anaimba. Mimi kama siala, unaona? Mwisho wa siku nilipomuona kweli, mwisho wa siku nilipomuona kwenye video ile nyimbo ya Yola. Sikuamini aisee, nilisema Diamond au sikuamini kwa sababu tayari sana anavyoimba. Na kweli kila anapopita Yola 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 nyimbo. Bado kajua mjomba anaimba, mjomba Rajabu.
Watu wengi wanasema watu wengi wanavyofanikiwa kwenye maisha ya kawaida wanasahau wale watu ambao walikuwa wanaishi nao maisha ya kawaida. Hii iko vipi kwa Rajabu pengine baada ya kupata mafanikio na sasa hivi jinsi ambavyo mnaishi naye huku kijijini, ni mtu ambaye bado mnawasiliana, mna ukaribu wowote au iko vipi?
Mjomba Rajabu huku unawasiliana naye. Kama bibi mwenyewe anawasiliana naye, kama kisema kama kipindi cha nyuma kile. Kipindi cha nyuma tunajua kipindi cha nyuma kabla ya mjomba Rajabu hajakuwa na maisha yale, unaona, kama ya sasa hivi. Unaona. Hata mwenyewe babu alisema hivi Rajabu atakuja kutusaidia, hata kama tumemwona kwenye video, unaona, atakuja kutusaidia huyu. Bibi akasema hawa tusaidia kwa sababu tunajua hivyo, kwa sababu tunaona mtandaoni kwa tuelewe maisha yake, unaona. Lakini kwa mfano kama maisha sasa hivi mjomba Rajabu sasa hivi anasaidia. Sababu hata ukiangalia nyumba ya bibi alipojenga hapo, nyumba kubwa, yani kubwa, stori nzima, sio stori, yani wilaya ya nani ya halmashauri ya Michenjele yote. Yote inaongoza nyumba.
Nani Harmonize ndo amejenga?
Akajenga nyumba kubwa ya mjomba Rajabu ndo akajenga nyumba kubwa kubwa.
Kajenga kwa ajili yake akija huku Mtwara awe anaishi au kajenga kwa ajili ya wazazi wake?
Hii ni ya kina bibi kwa sababu walipokajenga zamani, nyumba ya zamani, nyumba kubwa ile walibomoa wakajenga hiyo hapo, unaona. Kwa hiyo yani thibitisha kabisa ni ya bibi na babu. Kwa sababu alishabomoa tayari, hata kisima kile kubwa akafukia cha maji kile, akajenga nyumba. Sasa leo ni yani nyumba tuseme tu ya bibi yote. Yani kajenga kina bibi yote na wakaa hiyo.
Mbali na kuwajengea labda wazazi wake nyumba, kuna kitu ambacho unaweza ukaona kifahamu kingine ambacho amekifanya ni kikubwa sana na wazazi wake pengine wanafurahia kuwa nacho kutoka kwake?
Kitu kikubwa alichofanya kwa sababu hayo Vikisteda amewanunulia gari mbili. Gari mbili, kuna moja ni Alphard nyeupe, kuna moja alikuja hata ina hata mwaka alikuja na nani Harrier nyeusi. Hata Ijumaa pale msikitini alienda nayo. Mpya kubwa. Kama zile nani wanahitaji zile Harrier za nani za kisasa kabisa. Wakanunulia. Ila Alphard ila ya tembea na somo ya muda. Ila bibi ndo gari mpya Harrier.
Nunulia. Sasa hivi asema maisha mazuri.
Maisha mazuri.
Basi maisha mazuri. Unajua maisha hata ukiangalia shambani kule. Shamba ile kama shamba la bondeni, ana shamba bondeni kule babu. Lile pale lile juu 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 kule kanunua nani baadhi ya maeneo kaongeza ongeza. Sababu shamba la babu alikuwa kubwa, alikuwa tu kama eka ngapi, eka 3. Kwa hiyo Jomba Rajabu kafanya jeuri kote kule kote kusafisha, kwa sababu alimwambia mimi kote nitanunua mashamba. Sababu utanunua utaweza kununua kwa sababu mashamba yamekosa bei ghali. Akanunua kote, hata ukifika sasa hivi ukikaa kwa chini. Yaani ukikaa kwa juu ukiangalia kwa chini, bonge shamba. Sasa inafika karibu heka 10 na
Kuna stori ambazo zipo pia kwamba baba wa Harmonize ni mganga wa kienyeji ambaye sasa ni babu yako wewe. Wewe pia ndo mtu ambaye unaweza ukatupa ukweli wa hiyo story. Ni kweli baba yake na Harmonize ni mganga wa kienyeji?
Babu yani useme ni babu, yani babu kasoma sana. Yani kasoma sana madrasa, unaona. Kasoma sana, kwa hiyo nafikia style kama kuna watu wamepandisha kama mashetani au kama kuna watu wa matatizo madogo madogo, yani kama anaumwa nini, alikuwa anasomea, unaona. Kama mimi nikiwepo anaenda kanunua, anaenda kununua kombe bana, anasomea hadi wanakuwa sawa. Lakini kusema kwamba mjanga nani matunguli ya, ila kwamba yeye kitabu kasoma sana, kwa hiyo watu wakifika anasomea hadi anakuwa sawa hiyo.
Na kwamba huku Mtwara wazee wengi wa huku pia ni waganga waganga na uchawi upo sana, ndio maana hata Harmonize anafanikiwa. Hiyo pia ina ukweli gani? Inaendana pia na kile ambacho aliwahi kufanyiwa Harmonize. Alichinjiwa mbuzi kama 7 hivi akapakwa damu wakati amekuja huku Mtwara. Ni story pia inayoendana na kufanya kwake vizuri kwenye mziki. Kwa hiyo kuna mambo ya kichawi amepikwa nayo. Ni kweli pia wapo haya mambo yapo sana huku kwenu.
Huku yapo na huku nategemea na vijiji vyenyewe. Kama kijiji cha huku na nilo kukoda huko. Huku ndo kuna watu wenyewe. Lakini kama Chitole ama Chitole cha ila Lukukoda ndo kuna jeuri. Kwa sababu Lukukoda kuna mzee anaitwa Mzee Mahilo. Kwa mzee
Hatari.
mzee achana naye. Hata ile siku ya shughuli Jomba Rajabu anafika hapa. Unaona, mzee alienda kumfuata. Mzee shida kwa sababu mzee alikaa Msumbiji kule, kwa yani tuseme makazi yake Msumbiji. Huko hapa anakuja tu kwa sababu si nchi jirani, anakuja tu pale mzee Mahilo anakaa pale Lukukoda. Ile siku ya chinja mbuzi hapa hapa, yeye ndo alikuja na yeye ndo alikuwa anachinjisha. Na ile mzee shida. Yaani kusema kwamba tuseme halmashauri ya Michenjele, unaona halmashauri ya Michenjele hakuna anayemuweza. Wapo waganga ila mzee hakuna anayemuweza.
Hakuna anayemweza.
Yule kashindikana kwa sababu anafika style. Yaani yule wewe mwenzie juu hata kali nawaka anaweza kupigishia ladi. Mzee Mahilo kashindikana.
Anapiga radi jua linawaka.
Yule mzee
Bwana, nyimbo kama 5 hivi ambazo unazipenda za Harmonize.
Nyimbo tano. Nyimbo yangu ya kwanza, yani nyimbo ya kwanza, nyimbo ya Ayola, unaona, nyimbo ya matatizo, nyimbo ya Konde Boy Jeshi, alafu kuna Amsingo ya sasa hivi hapa, alafu kuna Wapo, Wapo. Hizi ndio nyimbo kale ambazo nazipenda. Na nyimbo ya ajabu kuna Wapo, unaona.
Msanii mwingine ambaye unampenda mbali na ndugu yako Harmonize?
Hapa wa kwanza ni Jomba Rajabu, wa pili sababu tuseme tu ni jomba wangu mdogo Ibra, unaona jomba wangu Ibra. Au tuseme jomba wangu Shafi. Au nikisema Shafi wataweza kuelewa kwa sababu isiyo sana natumika jina la Ibra mtandaoni. Nikisema Shafi watanielewa tu huko kwa vijijini. Mjomba wangu Ibra yule mdogo, unaona, yaani namuita mjomba mdogo. Zile nazikubali. Hata ukiangalia kwenye flash yangu ni nyimbo za mjomba Rajabu, nakuja mjomba Shafi mdogo, hizo nazo zote.
Msanii mwingine?
Hapo mwingine kidogo. Hapo tuseme Alikiba, Alikiba nazo. Alikiba nazo. Kama kuna ile pale mba chelazo, chelazo sina ile nayo na nyingine nyingine zile nazo. Hilo nakubali kwa sababu anaimba vizuri. Anaimba
Nyimbo za Zuchu pia unazo kwenye flash yako hiyo?
Zuchu. Zuchu wa Diamond. Changamoto. Yaani unajua mtu mazoea. Unajua kuna yaani kuna mazoea fulani kwamba msanii huyu nimsikize la. Lela walikuta zinapiga ila kwenye flash sina. Sababu ningekuwa naimba vizuri ningekuwa nazo. Sina, yani sijazoea. Bora kwa dada Nandy Mawasama nazisikiliza.
Nasikiliza.
Ila Zuchu zimepitia kushoto kwa sababu kuna upenzi fulani. Hata kama mtu mpendi nyimbo zake unazipenda, ila Zuchu nimekosa vyote. Yaani kiswahili sina nyimbo zake.
Nyimbo zake uzipendi wala umpendi.
Sasa nitasikiliza nini? Kwa sababu ungekuwa na hiyo kweli ningeimba hata nyimbo moja. Sasa yani sizifahamu, sizipendi. Ningekuwa nazipenda ningerusha kwenye hata ukiangalia ipo ya Mawasama, ipo ninayopenda. Mawasama kwa kweli na moja tu.
Nyimbo ya Zai ile. Hata nikipigisha hivi bibi, wewe unapigisha nyimbo ya Zai hapa yeye atakwambia ile nyimbo irudie. Nyimbo ya Zai hauitoi ya Mawasa. Maana bibi mwenyewe anaipenda. Na ndo wasanii na au napenda sana ndo hapo.
Bwana sasa mjomba, hebu tuambie, unajua tuna story nyingi za kuzungumza, lakini tukipata wasaa tutaongea zaidi. Neno la mwisho kwa mjomba wako, na pengine huo ukipata nafasi ya kuonana naye au akisikia hichi ambacho utakiongea, unamwambiaje sasa Harmonize?
Kubwa nachomwambia, yani ukaona kama hivi.
Au ombi lako?
Kwani hapa sinaonekana hadi mtandaoni? Kama kiona mimi yani huwa najiomba. Cha kwanza mimi mwenyewe yani nataka niingie mjini, unaona, niingie mjini nikakomae kwake. Kama tena kuniwezesha nikae chini pale fungulie mtaji ni na bangaila bangaila hivyo hivyo na nakimbiza kimbiza, unaona. Hivyo ndoto yangu niingie mjini, nikishaingia mjini nikaenda kule maisha safi nitatoa. Au naenda kwa mjomba Rajabu hapo niende nilikuwa nimekonda nimekauka kauka, lazima niende nimenenepa nini. Ndakuwa bisho.
Tazamisha mjomba.
Ndakuwa bisho. Naenda kwa mjomba Rajabu hapo niende tena nichukuliane. Niende kweli nimekonda rudi kijijini hata bisho.
Hatari.
Niende mjini ni Olivia nitakapoenda bwana.
Basi bwana, na imani utakuwa umeenjoy sana kufahamu kile ambacho tumekizungumza kwa uchache na mjomba wa Harmonize. Huyu bwana mimi nitachukua mawasiliano yake, alafu nitamsubiri aje kule Dar bwana, aonane na Konde Boy Mjeshi, alafu tutazungumza pia mengi naye, na imani utaenjoy pia kumsikia kwa mara nyingine, si ndio mjomba?
Haya ndio hivyo mjomba.
Bwana, mimi nakushukuru mjomba.
Nani asante. Lakini si kweli itaonekana kwenye video.
Bwana Harmonize, usikate tamaa, pambana. Au wanaokufanyia majungu fiti na nini hawakuwezi. Haya maneno tunayoongeaje kwa Kimakonde?
Yani mjomba Rajabu wako nakate tamaa. Yani vamale wakudinguka wako na walambe kushindana wako na wakambe kuweza. Kiukweli wanikuteleka. Kujina kambe kuweza na ngachanga nani wajenje wa midomo mondi wala nani. Wako ndo jini wa Tanzania namba moja wako wambe kuweza. Kwa male wambe kuweza wako namba moja Tanzania. Yani vapindikuli va malele vapindikulile wakati wambe kuweza. Wako namba.